Sawa? Kwa sababu mimi engineer mpaka unaingia mimi, okay, sina ubaya na wewe. Walokuchagua wamekuchagua hao, mimi hujaniona kwenye uchaguzi wako. Kwa hiyo kama sina ubaya, wewe unaponifanyia ubaya mimi kwa njia yoyote ambayo unayoitaka wewe, kwa njia ya giza au kwa njia ya dhahiri, Uwezi.
Ndio.
Sawa? Utaweza kufanya, lakini ujue na wewe mwenyewe vile vile utakuja kama ulivyonifanyia mimi. Tena sio kwa kweli, itakuwa ni adhabu kubwa. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu mimi nitaanzia na mke, kitukuu, mjukuu, babako mzazi, Mama mzazi, hey, sina tafuta natafuna tu kurujuani.
Wote hao. Na ndo tunakiona sasa.
Na hii hivi nimefanya hivyo kwamba hapo klabu watu wanapiga piga makelele. Mimi sina ubaya nao, lakini mimi naifanya hii. Sawa? Kwa hiyo nyinyi mtaona matokeo yake. Ndio anakwenda huko, mara huyu kajiuzuru, mara yule kafanya hivi, mara hao wanadai hela, mara huyu sijui ataka hatutaki kucheza mechi, mara nini.
Kurujuani.
Mimi nawaambia tunacheza sisi Yanga.
Ukiungana moja kwa moja na wazee wakati ule wanakwenda kufanya mikutano yao pale Jangwani ya kwamba hatuchezi. Sikukuona mzee Magoma.
Hebu niangalie mimi kwanza nilivyo.
Nishakuona mzee.
Mzee wangu, si umeona? Mimi sio mzee wa 10%.
Wewe sio mzee?
Wa 10%.
Umeniacha hapo mzee wangu.
Unajua kuna wazee wanachukua ruzuku. Pale club. Bana hiki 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 basi nendeni mkafanye kitu fulani.
Mzee nani wanamuita
Msome, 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 Msome. Msome ndio kiongozi wao mkubwa wewe na wenzake. Ushaelewa? Bwana kitu hiki hapa chukueni mgao, nendeni mkafanye kitu fulani. Mgao hapa nendeni mahakamani. Tena wanazungumza wazi kwamba sisi kama itakuwa hivi tukinyang'anywa pointi sisi tutakwenda mahakamani.
Ndio.
Haupo tena wewe katika mpira. Unakwenda mahakamani unakwenda kudai nini? Tumenyang'anywa pointi. Sawa? Sasa kwa sababu wale ndio maana kwamba swala la mahakama unaachie mimi.